Mkuu wa idara ya sanaa bunifu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Dainess Sanga amesema kuwa malengo ya tamasha la Sanaa Blast Festival 2024 ni kuendelea kutangaza tamasha hilo duniani kote, kuonyesha umahiri wa wanafunzi wa idara hiyo katika masomo yao, vipaji vyao na kugunduliwa na kupata nafasi ya kuchangamana na wadau mbalimbali katika tasnia ya burudani ndani na nje ya nchi. Dr. Sanga amesema hayo katika mkutano wa waandishi wa habari uliofanyika idarani hapo wakati wa uzinduzi wa tamasha la Sanaa Blast Festival 2024 itakayofanyika kuanzia tarehe 13 mpaka 15 Juni mwaka huu.
Mwaka juzi tulikuwa na audience 3,000 na mwaka jana, event ya mwaka jana tulikuwa na audience 6,000. Kwa hiyo ni audience kubwa sana, lakini pia mwaka huu tunategemea kupata wageni kutoka ndani na nje ya nchi, lakini pia na mabalozi watakuwepo, na tuna wageni kutoka UK, tutakuwa na wageni kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Ufaransa, kutoka US. Wote wameonyesha interest ya kuja kushirikiana pamoja na sisi kutokana na kwamba media imekuwa ikipaza sana sauti kuhusiana na event yetu. Kwa hiyo tunakaribisha wawekezaji mbalimbali ambao watakuwa na interest ya kuja kuwekeza waje, kwa sababu watafanya bidhaa zao zijulikane ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo sasa mpaka sasa sisi hatuna sponsor zaidi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tunaendelea kuomba sponsor mbalimbali. Kwa hiyo kwa kutumia audience hiyo au platform hii, ningependa kuwakaribisha wawekezaji mbalimbali waje wawekeze ili waweze kutangaza biashara zao worldwide.
Amekaribisha wawekezaji mbalimbali waje kuwekeza katika tamasha hilo kutokana na kuongezeka kwa hadhira ambayo kwa mwaka 2023 ilihudhuriwa na takriban watu 6,000, huku akiongeza kuwa kwa mwaka huu wanatarajia kupata wageni kutoka Uingereza, Kenya, Ufaransa na Marekani.
Lengo la kuwaita nyie press conference hapa leo ni kuweza kuitangaza Sanaa Blast duniani ili dunia ifahamu kwamba sisi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya sanaa bunifu, tuna tukio hili kubwa sana ambalo linahusu kuelezea umahiri wa wanafunzi wetu baada ya kuwa tumewafundisha kwa muda wa miaka wengine mmoja, wengine miwili, wengine mitatu na ndio wanakaribia kuingia sokoni. Kwa hiyo lengo la tamasha hili ni kuwafanya watu walioko sokoni kuweza kuona vipaji ambavyo wanafunzi wetu wanavyo na hivyo kuweza kujipatia waajiliwa watarajiwa katika viwanda vyao, lakini pia kuweza kuwapa vijana wetu network waweze kuwafahamu watu walioko kwenye industry, na wakitoka hapa waweze kuwa na njia ambayo ni laini zaidi ya kuingia kwenye industry tofauti na ambavyo ingekuwa bila Sanaa Blast.
Naye mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya tamasha hilo amesema kuwa kwa mwaka huu tamasha litakuwa na matukio mbalimbali, ambapo siku ya tarehe 13 itakuwa na maonyesho ya sanaa za ufundi, utazamaji wa filamu, na tarehe 14 itakuwa ni mashindano ya michezo na maonyesho ya burudani, na kuongeza kuwa kutakuwa na tuzo mbalimbali ambazo zitatolewa.
Siku tatu za tamasha la Sanaa Blast Festival ambayo zitaanza kuanzia tarehe 13, 14 na 15. Tarehe 13 itakuwa ni siku ambayo tutafanya exhibition ya arts and design, lakini pia tutakuwa tuna film screening jioni. Baada ya hapo, kuanzia tarehe 14 June, siku inayofuata, yani siku ya Ijumaa, tutakuwa tunaanza na Sports Bonanza asubuhi sana saa 3 mpaka saa 5. Halafu baada ya hapo tutakuwa tuna Nafasi Art Space Workshop ambayo itaanza kuanzia saa 5 mpaka saa 9. Halafu baada ya hapo shughuli za performances za Sanaa Blast Festival zitaendelea kuanzia saa 12 mpaka majogoo. Baada ya siku hiyo, siku inayofuata itakuwa ni tarehe 15 June 2024 ambayo itakuwa siku ya Jumamosi. Siku hiyo kutakuwa na performances zitakazoendelea kama kawaida kuanzia saa 12. Halafu tutakuwa kuna certificates and awards ambazo zitatolewa kwa wanafunzi na kwa creative industry.
Ison Erasto, Mlimani TV, elimu kwanza.